Serikali za majimbo ambapo wananchi wana uhuru wa kufanya mambo yao. Leo una waziri mmoja wa kilimo, waziri mmoja wa kilimo, ndugu yangu Bashe, anasimamia kilimo nchi nzima, kilimo ambacho ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu na wananchi wetu, anaisimamia mtu mmoja. Kilimo cha mpunga yeye, kilimo cha mahindi yeye, kilimo cha korosho yeye, kilimo cha kahawa yeye, katani yeye, migomba yeye, tumbaku yeye, ndizi yeye, mboga mboga yeye, maua yeye, chai. Anasimamia kilimo kuanzia Kagera mpaka Mtwara. Anasimamia kilimo kuanzia Sumbawanga mpaka Tanga. Huyo mtu hata angekuwa malaika hawezi. Ndio sababu nimekuja Mbeya, nimetoka Sumbawanga, nakuta eti wanaleta mbolea ya kupandia mimea wakati msimu unaishia. Ujinga mtupu. Tunasema katika sera ya majimbo, Watanzania kwenye maeneo yao, sisi Chadema tumesema tutaachana na utitiri wa mikoa na utitiri wa mawilaya, tutaanzisha majimbo au Kiingereza tunaita province. Serikali inakusanya kodi kwa wananchi maskini, inakosa kuwa na mipango endelevu. Tuna waziri mmoja anashughulika na umeme na nishati nchini. Umeme wa Tanzania nzima waziri mmoja ataweza wapi? Nchi kubwa. Kwenye nchi zinazojitambua, wacha mataifa makubwa kama Marekani na Ujerumani, India ambao wana sera za majimbo, Afrika ya Kusini wana sera hizi. Rais anasimamia mambo makubwa ya nchi, lakini mambo ya majimbo watu wanajitawala wenyewe, wanachagua viongozi wao. Nchi hii leo rais anachagua kila mtu. Rais amegeuzwa Mungu. Kwa hiyo rais akikosea, nchi nzima inakosea. Leo CCM wameshindwa kuongoza nchi, nchi yote na msiba. Uongo? Huko tunakokwenda inawezekana nyanda za juu kusini ikaongozwa na Chadema, ukaenda kanda ya kati inaongozwa na CCM, ukaenda kanda ya pwani inaongozwa na CUF. Ndio maana ya mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.